Kikosi cha Young Africans kimefika salama hapa Khartoum, Sudan. Tumeingia hapa majira kama ya saa 7 hivi mchana kwa saa za hapa, lakini kwa Tanzania ilikuwa ni saa 8 mchana kwa sababu tumepishana lisali moja Sudan na Tanzania. Tumefika katika hoteli ya Ewa Khartoum, hoteli yenye hadhi nyota 4 na umbali kutoka ulipokuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum kufika hapa ni dakika 15. Tumepokelewa vizuri kabisa na wenyeji wetu. Escort ilikuwa nzuri, hatukupata bugudha yoyote njiani mpaka kufika hapa. Muda huu unavyozungumza na wewe, wachezaji wetu wamepumzika vyumbani wakijiandaa kwa ajili ya kwenda katika ratiba mazoezi saa 2 usiku kwa saa za huku Sudan. Huu ndio muda ambao mchezo wetu wa kesho dhidi ya Al Hilal utapigwa. Kwa hiyo tunakwenda kutrain kwenye muda sahihi ambao utacheza mchezo wa kesho. Ni saa 2 kwa saa za Sudan, lakini kwa Tanzania ni saa 3 kamili usiku. Ewe Mtanzania ambaye uko hapa Khartoum, hakuna nafasi nyingine ya kuisupport timu yako zaidi ya kesho kuja uwanjani kuhakikisha unaunga mkono wachezaji wako. Na ewe mwananchi ambaye umebakia nyumbani Dar es Salaam, uko sehemu yoyote pale Tanzania, hakikisha unaitumia siku ya leo, unaitumia siku ya kesho kwa ajili ya kuiombea klabu yako iweze kufanya vizuri. Wachezaji wana morali, benchi la ufundi liko tayari, uongozi tuko tayari, na tunaamini inshallah tuna dakika 90 za kufanya rekodi ya Young Africans iandikwe hapa Khartoum na tucheze hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Asante.